OSTV kwa ajili yako.
Another big time kupitia mchongo wa OSTV Tanzania, na leo hii mic ya OS Kitaa ipo mtaani hapa hapa Mtwara Town KA Gas City. Na leo hii kupitia mchongo wa OS Kitaa tunauliza ni kwamba hivi, mbali na mkwanja, mbali na pesa, mtonyo, cheda na vitu kama hivyo, ni kitu gani kingine muhimu katika maisha yako ambacho unachokihitaji? Yaani mbali na mkwanja, ni kitu gani kingine muhimu ambacho unakihitaji sana katika maisha yako? Twenzetu kitaani tuone washikaji wanasema vipi. Relax. Kaa.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamisi Tulole.
Hamisi.
Yeah.
Tunafahamu kwamba pesa kila mtu anaitaka sasa hivi na ni muhimu sana katika maisha yake, au sio?
Yeah.
Kwa upande wako wewe, mbali na pesa, tukiitoa pesa, mkwanja, fedha, ni kitu gani kingine muhimu ambacho wewe unachokihitaji katika maisha yako?
Ni afya bora tu ndio mtaji mkubwa.
Mimi na kwa sababu nimeokoka napenda kuishi maisha matakatifu na kurithi ufalme wa Mungu, kwa sababu pesa zinapita ila Mungu hapiti.
Bwana, mimi ni afya tu bora. Afya.
Kitu muhimu ni pesa.
Unajua huwezi kupata vitu vyovyote muhimu kama hujawa na pesa. Iko hivyo yani.
Amani.
Unamaanisha nini?
Yaani niwe na peace of mind, niwe sawa, kila kitu kwenye mstari hivyo.
Kwanza nipate nyumba mzuri, ndio maana napambana kila siku yani.
Kwa hiyo ukipata nyumba mzuri tu fresh.
Fresh tu malango.
Amani na upendo.
Ukitoa pesa ndani ya maisha, niwe na nyumba mzuri, sawa bwana. Niwe na maendeleo mazuri, familia yangu isiishi vibaya na mambo mengine yaweze kuendelea yani, usio unajua pesa ndio kila kitu, nazalisha kila kitu rafiki yangu, au sio bwana? Umeona baba? Na maana kama una pesa ni mambo yanayumba yani, au sio bwana? Utakuwa unaenda huko unaenda huko unayumba siku ya siku nini, sometime utakuwa una tamaa nyingi, utaweza kwa kitu cha mtu mkono mrefu, afu sometime inakuwa haipendezi yani, au sio bwana? Baadaye utakuwa unakupiga mapanga, unachomwa moto. Ina maana pesa ndio kila kitu mzee baba ujue.
Mimi nashikilia hapa aliposema ndugu yangu kwamba baada ya pesa inahitaji uwe na maisha mazuri. Ndio ninavyoona mimi.
Maisha mazuri kama vipi yani?
Maisha mazuri ukitoka kwenye pesa, ina maana kwamba ukishakuwa unamiliki vitu tofauti na pesa, ina maana pesa inaweza ikaja kwa wakati mwingineo. Na maana kama unaweza ukawa na gari ya kutembelea sijui nini, ukawa na nyumba mzuri, familia ikitulia, basi inakwenda inakuwa kawaida.
Ninachokihitaji mimi ni maendeleo zaidi, kama vile utafutaji wa pesa. Niwe napata sehemu tu ambayo ya kujitafutia kipato cha kila siku, hata iwe 300 300, 400 400, ili mradi siku ziendelee.
Ila hiyo ni pesa ujue.
Ni kweli ni pesa, lakini sema kiasi kinachopatikana kidogo hakikizi. Kwa hiyo tunahitajika kuinuliwa.
Mimi ninachokihitaji kuwa na maisha mazuri tu, maana hali sio hali. Si unaona kama hivi? Unaweza kukuta tangu asubuhi umekaa hapa unarudi kama kwenda. Yaani kikubwa kwamba kutokana na hali tuliyokuwa nayo hii, hata kama siku ukapata shilingi 10,000, 15 kidogo inakuwa afadhali kuliko kama hivi kwa unarudi bila hela.
Sasa 10,000, 15,000 si ndio pesa yenyewe?
Ndio pesa yenyewe, lakini sasa siku nyingine unaweza kukuta umekaa karibu wiki unarudi hivi hivi, huna hata dala.
Okay, swali la kizushi. Hivi utofauti wa kusikia na kusikiliza ni upi?
Utofauti wa kusikia
na kusikiliza.
Na kusikiliza. Mimi naona kama yote sawa.
No, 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 I can't. Sijui.
Au hujui tofauti wa kusikia na kusikiliza?
Mimi watu vitu vinafanana.
Kusikia unaweza ukasikia taarifa, sawa, lakini kwamba usisikilize wewe mwenyewe, ukaambiwa tu na mtu, sawa, yani kwamba ile kwamba utakuwa kama umesikia, ila kusikiliza ile ni baina ya mimi na wewe. Unaniambia hivi kitu kama hiyo, sawa, then mimi ninakusikiliza wewe hivi.
Kusikia ni kitu ambacho unachoambiwa ukaweza ukakisikia au unasikia kitu fulani, lakini pia una uhitaji wako wa wewe kusikiliza. Unaposikia unahitajika usikilize kwamba hata sasa hivi kuna habari corona ni hivi na hivi. Kwa hiyo unaposikia unatega masikio yako, okay, hebu ngoja nisikilize ni habari gani zinaweza kunisaidia au la.
Kusikia ni kitendo cha kupokea taarifa, alafu kusikiliza ni kitendo cha kupokea taarifa kama baina ya mtu mwingine ambao unawasiliana naye. Yeah, kusikiliza. Yani kwa mfano wewe unanisikiliza mimi. Yeah, hivyo.
Mbele ya kamera naitwa Professional Info Quick Tina Mohao Hunter. Mshikaji ambaye ameizuia kamera ayumbi imenyooka anaitwa Director Faisal. Usisahau kutufuatilia kupitia platform zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia OSTV TZ. Uspanic tukujue.
OSTV. OSTV kwa ajili yako.
Halo, OS yake.
OSTV Kitaa kwa ajili yako.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.